إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, asema Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, msalieni yeye, wasallimu taslima, na mumtakie salamu. Ndugu zangu Waislamu, aya hii imeteremka zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya hii imemteremkia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanafunzi waliokuwa mbele yake ni masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Mwanzo kabisa, awali ya yote, tutaanza na kauli ya faqihu hadhihi al-umma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, يقول: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. اتبعوا, fateni, wala tabtadi'u, wala musizushe, faqad kufitum, hakika mushatoshelezwa. Ittabi'u maana yake fateni kitabu na sunna, wala tabtadi'u, wala musizushe katika dini ya Allah, faqad kufitum, hakika sheria imekamilika ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati aya ilipoteremka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, faqad kufitum, hakika mshatoshelezwa. Idhan ndugu zangu katika iman, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wa umma huu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: bilbayinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa hoja na vitabu, hakika tumeteremsha hii Qur'ani adh-dhikr litubayyana linnas, ili wapate kuwabainishia watu ma nuzila ilaihim, yale tuliyowateremshia, wala'allahum yatafakkarun, na ili wapate kutafakari. Idhan aya hii ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume sallallahu alaihi wasallam hii Qur'an ili apate kuwabainishia watu yale walioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun. Ndugu zangu, mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema adhima kwetu sisi, bal yeye ndiyo mwalimu wa hii Qur'an, bal yeye ndiyo mwalimu wa kutufundisha sisi sunna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Allah amewaneemesha waumini Waislamu, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipowatumilizia mtume anayetokamana na nafsi zao, yatlu alaihim ayati, anayewasomea aya zake, wayuzakihim, na anayewatakasa wao kutokamana na ushirikina na tabia mbaya na maasi, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anayewafundishia wao Qur'ani na Sunna, wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, na hata kama hapo kale walikuwa Waarabu na wanadamu kwa ujumla walikuwa katika upotevu wa wazi. Ndugu zangu, aya hii inatuwekea wazi ya kwamba mwalimu wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa sunna ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya tuliyoitanguliza katika mwanzo wa khutba yetu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika ya Allah na malaika wake wanamsalia mtume, enyi mlioamini msalieni na mumtakie salamu. Ndugu zangu, aya hii iliteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao wanaoamrishwa katika aya hii wa mwanzo, waumini wa mwanzo ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Walikifahamu vipi aya hii? Walifahamu vipi aya hii? Rawa al-Bukhari wa ashabu sunan عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: لما نزلت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، قلنا يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ka'b ibn Ujra asema ilipoteremka aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, tulisema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, qad alimna Hakika tushajua kaifa nusallim alayk, vipi tutakusalimia wewe, fa kaifa nusalli alayk, vipi tutakusalia wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia qulu Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wake. Ndugu zangu katika iman, qala alulama, wasema wanawachuoni katika kueleza maana ya swala ya Allah kwa mtume na swala ya malaika kwa mtume na swala yetu sisi waumini kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa salatu Allahi ala nabiyhi, na sala ya mtume kwa mtume wake, thanauhu alayhi wa ta'dhimuhu, ni kumsifu yeye na kumuadhimisha, inda malaikati almuqarrabin, mbele ya malaika waliokurubishwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salatu almalaika ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, maanaha, maana yake ad-du'a wal-istighfar lahu, ni kumwombea dua na kumtakia msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salatuna alayhi, na swala yetu sisi waumini, ai ad-du'a, ni kumwombea dua, wa talabu ziyadati thanai alayhi, na kumtakia ziada ya sifa, wa ta'dhima, na kuadhimishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, hii ndiyo maana ya swala ya Allah kwa mtume wake na sala ya malaika kwa mtume wa Allah, na vile vile swala yetu kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ndiyo hii walioisema maulama wa ummahu, maulama rabbaniyun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: ورفعنا لك ذكرك، na tumerufaisha utajo wako. Warafa'na laka dhikrak, na tumeurufaisha utajo wako. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake katika suratu Sharh, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, na tumeurufaisha utajo wako. Qala Qatada, asema Qatada katika kueleza maana ya aya hii, rafa'a Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Allah ameunyanyua utajo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia na akhira. Fayadhkuruhu kullu khatibin, umtaja yeye kila khatib anayekhutubu, wa muadhdhinin, na muadhini, wal musalli fi tashahudihi, na mwenye kusali katika tashahudi yake, wa man sami'a ismahu, na kila mwenye kulisikia jina la mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa, vile vile umsalia yeye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil akhirah, na katika akhira, Allahu yab'athuhu maqaman mahmuda, Allah atampa yeye kisimamo kitukufu. Falahu shafa'atul uzma, Allah atampa shafaa kubwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Walaysa fil aya, wala hakuna katika aya tuliyoisoma mwanzo wa khutba yetu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ma yathbutu al-ihtifala bimaulidi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Lile linalothubutisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kana wujida dhalik, na lau lingepatikana hilo, la fahimahu an-nabiy was-sahaba, angelifahamu Mtume na masahaba, wala faaluhu, na wangelifanya, lakini halikupatikana hilo. Thumma yazumun, kisha udai ahlul maulid, anna man ankara al-maulid, hakika yoyote anayepinga kusherehekewa maulidi, fahuwa yakrahu salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba anachukia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimahu, na kumuadhimisha Mtume. Haya ndiyo maneno na shubha wanazozitoa kwa watu ama kwa Waislamu. Wal haq, na ukweli kabisa, annana nusalli alayhi, hakika sisi ahlu sunna wal jamaa tunamsalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nu'azzimuhu, na tunamuadhimisha, kama kana sahabatu yaf'aluna lahu fi hayatihi, kama vile masahaba walivyokuwa wakimfanyia yeye katika uhai wake. Ndugu zangu katika iman, ni wajibu wa Waislamu kuifahamu Qur'an na kuifahamu Sunna kwa ufahamu wa masahaba, kwa ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na wema waliotutangulia katika kuruni almufaddala. Lau tutaifahamu hivi, ndio tutakuwa ndugu zangu tumesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul bil bayyinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kwa hoja na vitabu tumekuteremshia ewe Muhammad Qur'an, dhikr, ili upate kuwabainishia watu yale tuliyoteremsha. Na tumeona ndugu zangu katika hutuba yetu Mtume namna alivyobainisha baada ya masahaba kwenda kumuuliza ya kwamba tumetambua namna ya kukusalimia, vipi tutakuswalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha bil bayyinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamtana wa an yazidna ilma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.